Kamtia za kutosha Singida Big Stars.
Mtani wangu Singida kama mti wa mwembe uliokuwa katika ua lake, akitoka tu mlangoni anachuma anaondoka. Kwa hiyo si kwa Singida na Yanga wala tushangai hilo. Hata Singida awe vipi kwa Yanga huwa anafungwa. Kwa hiyo kwa hilo kwa Yanga si hatushangai.
Unataka useme kwamba Yanga kuongoza ligi lakini pia kumfunga Singida, unataka useme kwamba mchezo wa dhidi ya Singida kama kulikuwa na mavitu fulani yamefanyika, ushindi kwa Yanga.
Asiwezi kusema mavitu gani yamefanyika, ila sisi kama Simba Sports Club tunajua kwamba mechi ya Singida na Yanga, Yanga huwa anajipigia kokote kule. Yaani ule ni tuseme kwamba ni mwembe wake yule, akitoka akienda anajichumia, anakula, anaondoka.
Singida na Yanga.
Singida na Yanga. Hiyo yani hiyo haina kificho. Nimeuona mpira na nilikuwepo uwanjani, nimeangalia mpaka mwisho.
Je, Simba na Ihefu?
IF ndio maana nimekuambia IF na Yanga.
Lakini mchezo wa Simba na Ihefu nao pia ni mchezo ambao Simba kukutana na Ihefu anajipigia tu.
Ndio.
Japokuwa Ihefu akikutana na Yanga mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kila mtu na mtue.
Kila mtu na mtu
Simba mwenzake Ihefu, Yanga mwenzake Singida.
Singida.
Kwa hiyo nataka kusema vile vile mchezo leo mwepesi leo kwa Simba.
Vile vile tunapiga mwepesi tu. Ndio maana nimekuambia kwamba hivi kila mtu na mtue. Yaani EF si leo tunapiga, ndio maana tunapokutana na EF si tunajichumia tu kama Yanga anapokutana na Singida. Kwa hiyo kila mtu na mwenzake.
Kuna tetesi zipo chini ya kapeti zinasema kwamba Singida walipewa maelekezo ili Beno asipangwe kuanza ili kanamna kafanyika kwa sababu Beno aligoma kupokea mshiko.
Na Beno hilo, yani Beno hiyo ndo slogan yake. Beno hata ukimpa mshiko huwa hataki. Yule ni mtu wa Mungu. Yaani hilo linajulikana Beno toka yuko Simba. Yaani mambo ya rushwa rushwa Beno hataki kabisa. Hilo mimi kwa Beno nitamtetea. Sasa ndo maana wale kama Singida walikuwa ndo hivyo, mimi sijui kama ilikuwa ndo hivyo haya. Sababu niliona kadaka yule sio namba 2 naye kapigwa goli 2 naye kajivunja naye katoka, kaja golikipa namba 3. Mimi nasema mchezo wa jana bora angedaka golikipa alodaka yule wa 3. Sababu alidaka michomo mizuri na akadaka vizuri, matokeo yake wakaishia Yanga kushinda goli 2 zile zile.
Na leo wana Simba nasikia mmejipanga bwana. Phiri asipocheza kazi ipo kwa mwalimu.
Hatujajipanga, ni kocha mwenyewe ndio kapanga hivyo ili Moses Phiri acheze na wengine pia wasiocheza nao watacheza. Sababu kwanza ukae ukijua tutachezesha ambao wale wasiocheza, kocha atawapanga, atachanganya na wale wanaocheza. Sababu kuweka akiba ya tarehe 5 hapa. So unajua tarehe 5 ukimpiga EF unajua ndio umempiga Yanga.
Kivipi?
Sasa huyu si mbabe wa Yanga. Sasa mbabe wa Yanga ukishampiga, kwa hiyo Yanga wewe unateleza tu.
Acha masiara.
Ukimfunga EF hapa ujue na tarehe 5 Yanga kafungwa.
Yanga hii.
Sababu huyu ndo mbabe wake, kila siku anamtandika. Kwa hiyo sisi kwetu hatuna wasiwasi, tumejipanga. EF kwanza tuwatolee machungu wapinzani wetu. Sababu huyu ndo hata mwaka jana ndo uliona aliwafunga kule Yanga. Mwaka huu tunakwenda zetu Mbeya, sisi wala tulikuwa hatuna wasiwasi, tunajua tu Yanga anafungwa na EF. Sababu EF ana dawa ya Yanga, ila dawa ya Simba hana.
Oh, nyie dawa ya Yanga mnakuja kuichukua kwa Ihefu mkamfunge.
Tena ndo tunataka tujifunze kwa EF bwana, hawa watu huwa unawafunga funga vipi? Ndio maana nimekuambia leo EF akila zake za kutosha, ujue tarehe 5 paka Yanga naye atakula zake za kutosha.
Oh, nyie hamna dawa ya kuifunga Yanga mpaka mchukue kwa Ihefu.
Na tushawafunga kama unaona kule kwa penalti kwenye ngao ya Hisani Tanga. Dawa yao tayari. Kwani Yanga alikuwa na kikosi mwaka jana, mwaka huu hana kikosi. Kwani Azam si wenyewe tu? Tulikuja tukaona mpira ule. Azam angekuwa makini, Yanga alikuwa anafungwa bila kupingwa. Sasa matokeo yake ndio vile vile tunaopika pipa na mfuniko basi.
Bwana, ungekuwa wewe ndo Robertinho katika mchezo huu wa leo, kati ya Onana, kati ya Boko, kati ya Moses Phiri, katika kikosi cha kwanza, first 11 ya kwanza, yupo ungempa nafasi ya kwanza?
Mimi nina kawaida moja. Unajua Onana toka acheze ile mechi na Waarabu kule Misri, alicheza ovyo ovyo. Watu unajua washabiki sisi hatufikiri huko tu alikotoka Onana. Onana toka afike hapa amecheza mechi nyingi, anaingia anabadilisha matokeo. Lakini kucheza mechi moja kacheza vibaya Misri, kila mtu Onana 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 Onana. Mchezaji ana kawaida moja, siku anavyoamka ndio hivyo hivyo anapoperform kwenye mechi. Kwa hiyo mimi hapa apangwe Onana, apangwe Moses Phiri, apangwe John Bocco, atakuwa amka vizuri na kocha atavoona, atakuwa wapanga wapange na matokeo tutapata.
Bwana, unasikia tani zako huko?
Wanasemaje?
Kuna mchezaji toka Nikoni unamjua?
Namjua ndio.
Aliposajiliwa yule bwana, ulisikia alichokiongea alipokuwa anasajiliwa?
Nimemsikia.
Anakuambia anakuja kuchukua nafasi ya Fiston Mayele. Anakuja kumzidi Fiston Mayele kwa ufungaji. Hivi mpaka sasa hivi ukiangalia uwezo wa Hafizi Konikoni pale Yanga, unadhani Yanga wamefaulu wamepigwa?
Yule mwamba Fiston Mayele hakuna mtu anaweza kaja akashika nafasi yake pale Yanga. Hakuna. Yani yule kwanza Fiston Mayele analijua goli, anaijua position nikae wapi ili nifunge. Yani Yanga hawatakuja kupata mshambuliaji kama Mayele. Hawatakuja kupata. Yani wakae wakijua waote usiku na mchana. Mshambuliaji kama Mayele Yanga hawezi kuja kumpata.
Vipi, je, ni kweli kuwa kama wewe umeweza kukubali uwezo wa Fiston Kalala Mayele, sasa hivi yupo Aziz Ki na wengi wanayanga wamekuwa wamedai kuwa Aziz Ki asifananishwe tena na Chama kama awali ambavyo walikuwa wakifanya. Hii kwako, kwa upande wako imekaaje?
Aziz Ki ataendelea kujifunza kwa Chama. Hamwezi hata kwa sentano. Hata wafunge watu magoli manne manne, lakini kwa ile balaa ya Chama Aziz Ki atacheza hapa miaka 5 hawezi kumkuta ile shughuli anayoifanya Chama. Chama ana uwezo mkubwa, uwezo kufananisha hapa Tanzania na mchezaji eti si umfananishe na Aziz Ki si na nani? Hakuna. Yani hakuna hiyo. Yani watu wakubali wakatae. Chama ni habari nyingine. Sio habari ile tu Chama anachukua Aziz Ki anachukua mpira, anapiga shuti waya, sio anampola huyu anapiga shuti. Chama anakupiga chenga mtu 4 mtu 5 afu mtoto unaondoka, anatoa assist mtu unafunga anaondoka. Chama anampiga mtu chenga mpaka golikipa.
Lakini sasa unamzungumzia Chama yule sasa, sio huyu.
Hata huyu Chama huwa habadilikagi bwana.
Chama huyu kapoa.
Chama huwa amna balaa anakutana na viande.
Umeona Aziz Ki anachokifanya balaa. Wewe unamzungumzia Chama misimu mitatu iliyopita.
Chama anaburuza paka Waarabu. Sio wao wa viande viande anakutana nao. Chama paka Waarabu wenyewe huwa wanajua shughuli yake.
Vipi kuhusiana na tarehe 5 sasa ambayo mnaenda kukutana na Yanga? Atakuwepo Aziz Ki, lakini pia atakuwepo Chama, lakini pia Masi Nzengeli atakuwepo. Hii kwa upande wako sasa, kipi cha kuwaambia wana Yanga lakini pia wana Simba?
Mimi nawaambia tu hakuna cha Aziz Ki wala cha Nzengeli. Shughuli atakuwa Chama, shughuli itakuwa Kibu Dennis, shughuli itakuwa kwa Shomari Kapombe na Moses Phiri. Hiyo mechi siku hiyo ataanza na atawashughulikia, wala hakuna tatizo lolote. Timu ya Yanga ilikuwa ile ya mwaka jana. Timu ya Yanga sio ya mwaka huu. Timu ya Yanga unapita kabisa. Kama wale Azam wenyewe kwa Simba wale Yanga sio shakula sio chini ya goli 3. Hakuna, yani timu ya Yanga ilikuwa mwaka jana, sio ya mwaka huu. Mwaka huu sisi tunambamiza Yanga mchana kweupe, na nawaambia washabiki wa Simba tarehe 5 tuje kama kawaida yetu, tuje tujaze uwanja, tunamfunga Yanga mchana kweupe. Hana timu ya kutufunga.
Bwana, shukrani.
Haya, asante.
Dakika 9.